Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section. Leo naelezea jinsi ya kukuza nywele, wale wenye nywele vipilipili, wale wenye nywele zinazokatika, wale wenye nywele ambazo hazikui, zimedumaa, ziko pale pale, na wale ambao wenye nywele chache. Njia ni asili na ni salama na inafanya kazi kwa muda mfupi zaidi. Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Tunahitaji tuwe na kitunguu, kitunguu maji chochote. Tunahitaji pia aloe vera gel. Tunahitaji pia mafuta ya nazi asili kabisa. Changanya vizuri. Hakikisha unatengeneza mchanganyiko ambao utatosha kufanyia kazi yako. Na huu ndio mchanganyiko niliopata. Tumia huu mchanganyiko kupaka katika ngozi ya kichwa chako, yani maanisha katika nywele zako zinapoanzia kabisa. Paka kuanzia chini kupanda juu, na huku una massage nywele zako kwa kutumia vidole vyako kama ninavyofanya hivi. Vidole vyako utaviweka hivi kama nilivyoviweka vya kwangu, na utamassage ngozi yako ya kichwa vizuri, huku tayari ukiwa umeshapaka mchanganyiko wako huu unaouona. Massage kwa muda wa dakika 5 tu peke yake. Ukishamaliza kumassage, kaa nayo kwa muda wa dakika 30 au kwa dakika kwa lisali moja mpaka pale itakapokauka, huku ukiwa umevalia plastiki nzuri kabisa ambayo ya kuhifadhi joto katika ngozi yako. Baada ya hapo, nenda kaoshe kichwa chako kwa kutumia maji baridi mazuri, au pia unaweza kutumia maji ya moto ambayo wewe utakuwa nayo. Tafadhali, dawa hii ni asili kabisa na natumia mtu yoyote yule mwenye matatizo ya nywele ya aina yoyote ile, nywele kuwasha, mba, kutokukua, kipilipili, nywele kukatika na uchache wa nywele katika kichwa chako.